Kwanza tuwapongeze viongozi wa serikali. Tuwapongeze viongozi wa serikali wanaowekeza kwenye mipira. Sasa Mheshimiwa Rais, leo tumeingia timu ngapi? Mbili. Kwa kifupi hapo tunamshukuru nani? Mwenyezi Mungu. La pili, mimi mtani leo nampongeza Simba, kampiga mtu goli 6. Kwa kifupi namfanyeje? Nampongeza. Mimi hadi yangu nilivyokuwa nimesema,
Hawajui wako wamepiga magoti.
nimesema kwamba
Hawajui wako wamepiga magoti. Hebu piga magoti kwanza
Piga magoti kwanza.
subiri basi, subiri.
mwanangu. Ushapika magoti.
Ngoja ngoja ongee hadi yako ulisemaje?
Subiri basi, subiri basi.
Mwache ongee, ngoja kwanza Manyoya aongee.
Ngoja basi.
Piga magoti basi kwanza.
Naongea ukweli. Ndugu mwandishi wa habari, kwa kikosi cha Simba ninavyokiona mimi, naona kama ni kibofu kibofu. Ila nisubiri basi naongea.
Kibobo ameshinda goli 6.
Piga magoti.
Ngoja basi, tunaongea ukweli.
Piga magoti.
Mimi kama mnaniua mniue. Sasa niongee uongo?
Tunakuwa.
Piga magoti kwanza.
Kweli sasa piga magoti chini. Tuongea hapo.
Piga magoti.
William, mbona mnanipiga sasa?
Omba samani upande juu.
Uliahidi nini? Uliahidi nini?
Ndugu mwandishi wa habari, naombeni washabiki wa Simba. Mimi nimesemaje? Simba akifunga goli zaidi ya moja wanikate mashine. Ila sasa subiri, subiri basi.
Tunaomba mashine yetu, tunaomba mashine yetu.
Msinibane korodani wewe.
Mwache kwanza.
Hamna, hamna, msinibane korodani.
Mwache kwanza. Mwache kwanza, mwache kwanza.
Naomba serikali ingilie basi. Naomba sikiliza William. Ngoja basi niongee ukweli. Ninaongea tu ukweli.
Simama kwanza.
Subiri basi.
Mwache simame. Mwache simame ndugu yetu.
Sasa mimi nitaacha mipira.
Tunamsamehe. Omba msamaha vizuri.
Kwa hiyo shetani, nyie ambao mnamfananishaga Pacome na Chama, sasa umeonaje kwa sasa hivi
Dhambi.
Chama yuko vizuri lakini ni Pacome wa kwanza, Chama wa pili.
zaidi ya Pacome?
Kwa kifupi Yanga, subiri basi. Sasa mimi niongee uongo? Yanga imeingia klabu bingwa, Simba imeingia klabu bingwa. Lakini unani msinipige sasa, mbona mnanifinya?
Ambaruti huyu. Wewe nakulinda mimi, nakulinda mimi kwa na huyu.
Subiri basi. Ngoja waandishi wa habari, naongeeni ukweli.
Ongea bwana.
Chama ni mchezaji.
Ongea ukweli.
Inonga ni beki. Kanuti ni mchezaji.
Hajacheza leo, sasa mbona una wasiwasi?
Angalia.
Lakini kinachoniumiza mimi, Simba kwa nini anapiga goli 6?
Ulitaka ashinde ngapi?
Wapi? Yeye amepita wapi? Hawa wachezaji wa Botswana watakuwa wamelala magesti. Wamebovu, wamelegea legea miguu tu.
Sasa watalalaje guest wakati nyie ndio mmewapeleka Aviki, wamefanya mazoezi?
Wanamsababisha Simba apige pipi. Mimi ngoja subiri.
Kwani hamjawapokea?
Mimi Mwarabu niliyompiga goli 4. Angecheza na Simba, Simba ilivyocheza kama imelegea legea. Mimi Simba angepigwa hata goli 7. Huo ni ukweli ndugu mwandishi wa habari.
Yule ndugu zangu, mimi nataka kumwambia kitu kimoja. Yule alikuwa sio Mwarabu, japo tu ni mtu wa Pemba tu pale. Akaja kutembelea ndugu zetu wakina Mbaruti hawa ndio wamekuja. Sasa bahati mbaya wanamfananisha Chama na Mbaruti. Bwana, tunakuomba usipende kutuahidi uongo, uache kabisa. Kwa sababu ipo siku mimi siku zote wewe ni mlinzi wako, lakini kuna siku mimi nitakuchoka.
Ndugu mwandishi wa habari, subiri. Mimi naongeeni ukweli kwa kikosi cha Simba na Yanga nilivyoviona. Yanga nimeiona vizuri tu na kasoro yake naiona. Na Simba
Wapi kasoro yake?
Kasoro gani?
nimeiona vizuri na kasoro yake nimeiona.
Taja kasoro kile.
Itaje kasoro kwa
Yanga kasoro yake ni kujipanga vizuri kwenye kalenda.
Moja.
Simba kasoro yake ni moja, apigi mpira vizuri. Naweka hadi Yanga nisipochukua kombe la klabu bingwa nikalileta hapa, mnimwagie asidi na serikali isiingilie.
Bwana, ahadi kuhusiana na Budo Mayai Visa wameitimiza?
Nilikuwa naomba shabiki wa Simba msinipige mayai visa, mnipige mayai safi.
Kapiga magoti. Sisi hatutemei na mayai mabovu.
Msipige mayai safi. Hamna, unajua hizi ni mipira, msinifanyie hivyo.
Sisi ndugu zangu, ngoja nikwambie.
Naomba mnipige hata makofi basi yaishe.
Ngoja na mimi nipige bwana.
Basi yameisha.
Haya, yameisha.
Asi kapu la magoli limejaa, mmeridhika?
Basi
Kapu la magoli limejaa na tumelizika, limeingia milioni 30, limeingia magoli 6. Ila mimi nataka niseme kitu kimoja tu, niwaambie hawa mashabiki. Unajua kuna mashabiki wawili ambao wanaichafua Simba. Huyu anajiita Shetani na kuna yule anaitwa Mchome. Yule Mchome ambaye anavaa jezi za Simba lakini anaichafua Simba. Yule ni shabiki wa Yanga, tunajua kabisa kwamba yeye ni shabiki wa Yanga lakini anaichafua Simba. Huyu ni shabiki wa Yanga na anaichafua Simba lakini amevaa jezi ya Yanga. Tunajua huyu kwamba ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo tunaambia hii Simba itaendelea kuwaadabisha kwa haya masuala wanaoendelea kuifananisha. Mchome juzi ameongea akasema Simba tunatamani Yanga waje wacheze hii mechi leo. Sasa tumeonyesha kwamba sisi ni wakubwa na sisi ni wakali wa hii michuano. Sisi ndio mabingwa wa kwenda robo finali. Walituita mwaka robo kwa sababu gani? Wametuita mwaka robo, ina maana sisi ndio wazee wa kwenda robo finali. Ina maana kwetu robo finali sisi kwetu ilikuwa ni ya kawaida. Sasa nishangaa Mchome anakuja analopoka upumbavu, anasema eti kwamba tuchukue Yanga watuchezee mechi yetu. Sasa Simba imecheza mechi yao wenyewe na wamepiga goli 6. Tumemtia mama hasara milioni 30 na leo tuna msiba ise. Inaniuma sana. Ajabu tuna msiba lakini tumechukua milioni 30. Tunashukuru timu yetu inasonga mbele.
Asi Tanzania Ni nchi pekee iliyoingiza timu mbili kwenye hatua ya robo fainali. Hii inaashiria soka la Tanzania imekuwa.
Soka la Tanzania limekuwa kiasi kikubwa sana, na hii yote tuipongeze Simba. Tukisema hivi kwamba tuipongeze Simba kwa sababu Simba ndio imeanza kuonyesha njia ya kwenda kwenye hizi hatua. Wenzetu baada ya kuonja radha wakaona kuna sukari huku ndio na hao wamekuja kwa spidi yote, lakini kwamba kwa soka la Tanzania limekuwa, lakini cha kuishukuru kikubwa zaidi ni Simba Sports Club.
Huwezi kushukuru Simba, huwezi kusifia Simba bila kumtaja Mohamed Dewji. Na semaji alishawahi kusema wa kumsifia nyakati hizi ni Mohamed Dewji ambaye juzi ametoka kusema kwamba ameinunua Simba.
Yeah. Mo. Sahihi kabisa.
Nyie mna mashaka au tuache tuendelee kuinunua?
Sahihi kabisa. Si tuna mashaka gani?
Kwa hiyo si bwana hataki kuzungumzia sana. Yaani yeye alijua tuna mechi ngumu na akatuletea ile hoja. Ile hoja tuliweka pembeni kwanza kwa sababu tulikuwa na kibarua kigumu leo. Sasa ile hoja yake baada ya kumaliza kibarua leo tunaenda kuifanyia kazi.
Na hata kama kainunua, sisi tunakula burudani. Burudani tunazipata, mambo kama hivi raha burudani.
Hata akichukua yote sisi tunataka burudani tu. Ila kikubwa zaidi tunaangalia ushindi wa leo tuliofurahi nao basi.
Sasa sisi tuna pressure gani?
Yeye aendelee kuongea.
Ila kuna waandishi walikuwa wanataka kututoa mchezoni. Maneno yale waliongea Mo, kuna waandishi wakataka tutoe mchezoni ili mradi tu tusifike hii hatua. Lakini mashabiki tulilijua hilo. Tumepambana leo, tumejitahidi kwa kila hali, timu yetu imeonyesha hali kubwa na kweli ilikuwa inatamani mchezo wa robo finali, tumeenda alhamdulillah. Mambo mengine tunawaachia wachezaji kuwaendelee na timu inavyoendelea huko mbele ya safari na mechi zinazokuja mbele. Ndio, asante sana.